Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Uchaguzi wetu kama unavyo kawaida kura za maoni, tulipitisha mgombea wa nafasi ya ubunge, mtu ambaye amepambana na sisi kwa muda mrefu sana. Ni mtu ambaye tunamwamini kwa 100%.
Ndio.
Tukiwa wakazi wa Mbagala tunajua jinsi gani alivyopambana na sisi. Tumekuwa naye kwa 100% katika hai shida na raha. Tumepambana kama usiku na mchana.
Ndio.
Leo tunaletewa jina ambalo sio sahihi. Kiukweli hatuwezi kukubaliana na hili. Na ndio maana wanambagala wote walioweza kupiga kura kwa ajili ya kumpigia Sudai ameweza kufanya nini? Wameweza kufika hapa ili kuhakikisha haki inatendeka.
Okay.
Tunachokitaka ni mtu wetu. Tunamhitaji Sudai haje kupeperusha bendera ya ubunge.
Sasa mmepokelewaje? Wamewapokeaje makao makuu?
Kimsingi kwa sababu kuna makundi mbalimbali yalikuwa yamefika kutoka sehemu mbalimbali, yani kwa maana wote tumetoka Mbagala, kutoka kata mbalimbali, na hii ni kata ambayo ilikuwa imefika ni ya mwisho. Kimsingi tumefika hapa tunaambiwa kwamba kuna maongezi yanaendelea huko, lakini tunaendelea kusubiri kuona maamuzi yatakayotokea kulingana na wale waliotukuta.
Maongezi hayo ni kuhusiana na jambo hili au?
Inawezekana ikawa ni kuhusiana na jambo hili kwa sababu mpaka sasa hivi tulikuwa hatujui nini tamati nini inaendelea.
Unaitwa ndugu nani?
Mimi naitwa Abeli, ni mkazi wa Mbagala na pia ni katibu mwenezi wa kata Mianzini Mbagala.
Mtachukua uamuzi gani iwapo mwana huyo mtu ambaye mnamtegemea nyinyi ateuliwe na hatoteuliwa? Nyinyi kama wakazi wa Mbagala mtachukua majukumu gani?
Maamuzi ni mengi kiongozi.
Kama
Maamuzi kurudisha kadi. Tutarudisha kadi zetu hapa mpaka kipindi cha miaka 5 ilipita.
ndio.
Kimsingi ni kwamba sisi ndio tunaumia, tunajua nani ambaye anapambana na sisi, nani ambaye yuko pamoja na sisi, nani ambaye tumekaa pamoja nasi. Kama wao wanatuona viongozi wa chini hatuna maana mpaka tukamchagua mtu tunamhitaji, basi tutasubiri jimbo lile mpaka miaka 5 ijayo. Tutarudisha kadi hapo ziweze kukaa.
Okay.
Lakini sisi ndio wenye maamuzi ambao tuliyafanya maamuzi ya dhati katika kuiona Chadema yetu inapita kupitia kiongozi ambaye ametupa support. Tumelala naye usiku kwa mchana tukiwa tunahangaika juu ya maisha yetu na kuhangaika kwenye chama chetu. Leo anatuletea mtu ambaye hatujataka kuwa naye, tuna maamuzi naye, hatumjui yeye ni nani katika chama chetu. Jimbo lote la Mbagala sasa tunapambana kuhangaikia lile jimbo. Leo anakuja anaingia yeye. Sasa sisi kama sisi tumeamua tunamhitaji mtu wetu ambaye ndiye tuliyepambana naye usiku na mchana kwenye nani Chadema ni msingi, mateso yote tumepambana naye. Kwa hili ambalo linatokea hapa makao makuu, tunawaomba viongozi wa makao makuu wafanye maamuzi tuliyofanya katika uchaguzi uliokuwa tumeufanya. Kwa hiari yetu wenyewe tulimchagua Sudai na huyo ndio tunamtaka tupeperushe naye katika ndani ya kugombea ubunge. Ni yeye peke yake mheshimiwa.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.